Kuna vitu viwili ambavyo vinabeba maisha, madaraka na pesa.
Yeah. Mm.
Unaona, usione Donald Trump alikuwa anagombania nani ya urais, hakukuwa anagombania pesa, alikuwa anagombania madaraka.
Mm.
Sasa hivi angalia historia, sisi tunaangalia vitabu na mahabari. Ndio rais wa kwanza ambaye amedonate mshahara wake. Mshahara wake hapati mshahara Donald Trump.
Mm.
Unajua hivyo?
Najua.
Donald Trump mshahara wake ameudonate kwenye charity, tunaita charities.
Yeah. Yeah, we are the donors. We donate everything.
Unaona?
We donate our body, we donate everything.
Yes, mshahara wake, lakini wengine wote wamepokea mshahara wao kama income.
Shout out to Mr. Donald Trump.
Yeye amerefused, amedonate charities.
That's the king right there. Mr.
Unaona?
President.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Siri ya pesa, kuna masharti mengi sana. Sharti ya kwanza ni nini? Uishi na amani na watu.
Mheshimu na Mwenyezi Mungu.
Unaona?
God.
Unasikia sasa? Hiyo ya kwanza. Hiyo ya lazima, hiyo ya kwanza. Hiyo ni ya kiroho sasa.
Ya kiroho. Hiyo hatuiongeleagi sana.
Tuseme hiyo ni automatic.
Sababu ni automatic, ilikuwepo toka zama za kale.
Hiyo ni automatic. Hiyo ni yes. Hiyo ni automatic. Usikia maneno, hiyo ni nini?
Ni automatic ya.
Lakini sharti ya kwanza ya kawaida, uheshimu watu. Kuheshimu nini? Sio kuwapigia magoti ndio kuwaheshimu. Hapana.
Nizamu.
Unasikia nidhamu, ishi nayo vizuri, usiwachokoze. Usifanye nini?
Hata wakuchokoze waache wewe wakuchokoze.
Usiwachokoze ndio kuishi na watu wengi. Sio kuwapigia makofi.
Mzee baba hiyo kwa.
Hawajakwambia usikie maneno haya.
Mzee baba ana pointi kweli.
Sijakwambia ukiona mtu ulale chini na kukalia.
Ah, sio hivyo.
Wewe utakuwa mwenda wazimu sasa.
Hey.
Kumbafu, wewe utakuwa una akili, uko stupid.
Kuba kusino kwitonda.
Sijakwambia eti uwe stupid. Hapana, I say be careful, be wise.
Be aware, aware.
Be aware. Unasikia? Kwa hiyo kuishi vizuri na watu usiwachokoze. Mfransa wanaita provocation. Mkiingereza wanaita provocation. Unasikia? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Unasikia maneno hayo? Kwa hiyo ukishaishi vizuri na watu kama wachokozi, ndio maana mimi sina shida na mtu sasa hivi.
Mm.
Sidawi na mtu.
Mm.
Sina kesi na mtu.
Mm.
Unasikia? Sijawahi kumtongoza mke wa mtu.
Vizuri sana.
Unasikia?
Yep.
Sijawahi kumtongoza hata mtoto wa mtu. Mimi naishi kwenye amani na sijawahi kuenda kanisa nyingine ile.
Vizuri sana. Yep. In peace and love. Tunaishi kwa upendo na amani.
Nakwambia sijawahi kuenda kanisa ya mtu nilete vurugu.
Kweli kabisa papa. Yeah.
Naishi kwenye amani. Ukisema sharti ya kwanza ni kuishi vizuri na watu, haijamaanishi uwe mwenda wazimu. Hapana, usiwachokoze.
Usiwachokoze.
Basi hiyo ndio usalama.
Yeah, ni kweli kabisa.
Cha pili sijamaliza. Hiyo ni point ya pili. Ya pili nitasema point tatu kwa kuokoa.